Pinki hapana. Hebu nyeupe ile nyingine. Ah, hii hapa hii. Mimi nachukua tatu tu leo, sina hela ndugu yangu. Sina.
Ya bure alafu hapo wamejenga jengo hapo, shangaa na kisasa. Mtoto mzuri umetulia. Sasa wewe unaosha vyombo hapo, mtoto mzuri, acha kuzungumza na watu kama sisi kuweke watu oshe vyombo.
Hivi wewe, kwani wewe maisha yako huwezi kuishi bila kunywa pombe?
Maisha yangu maisha ya pombe, mi bila pombe siwezi kuishi. Halafu mtu kama anakunywa pombe ndio starehe yake na pesa anapata na pesa. Yaani sinywi pombe na pesa.
Wacha wewe. Hongera.
Una shida gani? Mimi na pesa zangu.
Una hela eh?
Shida iko wapi?
Haya, kama una hela nige basi hapo hata buku kama unayo saizi.
Wenzako wanaomba pesa, unaomba buku, hakuna shida ya buku hapa. Kuna buku nyingi humu.
Buku unatafuta.
Alafu yule amechukua 15,000 hajarudisha senti.
Kanyama mtoto wako mpe kinga mpe tiba. Kanyama mteja wako mpe kinga mpe tiba. Kanyama mteja wako mpe kinga mpe tiba. Kanyama mteja wako mpe kinga mpe tiba. Kuna shida, kuna shida tena kubwa sana. Natakiwa uweke pesa nyekundu, pesa yenye rangi ya damu, ili mizimu iweze kufanyia kazi, kufanyia kazi.
Rangi ya damu.
Mizimu imepokea, ashika hapa hapa. Kuna shida, kuna shida ya pesa. Bado wenzako wote wamefanikiwa, wewe bado una maisha magumu. Una miaka mingi sana watoto kwenye shida, huna mafanikio yoyote, kila ukihangaika huna mafanikio. Hapo ni jambo limeisha, limeisha. Wewe mwenyewe utakaja hapa imeisha. Nakupa masharti. Sharti ya kwanza, ulete jasho la samaki.
Sasa wewe hapa hiyo sasa, sikia sikia, sasa basi tena enda baadaye nakutafuta, enda kumaliza pombe zangu huko, alafu kisha maliza kutafuta enda tena huko.
Asante. Au muomba buku unatoa buku tu hata uongezi. Shapata buku ya chupi. Vipi? Kwani wewe unamfahamu wewe?
Hamna, jirani yetu tu, jirani yetu.
Chana naye mlevi tu. Maana mapombe anamchanganya yule. Analewa asubuhi, jioni yeye analewa tu.
Kwa si ndo unachukua tatu eh?
Nachukua tatu tu mpenzi hapa. Hii hapa. Hii blue. Na hii ndio siwezi kuacha maana nikivaa gauni hii naikumbuka. Sasa hela yako utapitia jioni basi.
Haya, baadaye basi shoga yangu, hata uongeze hata moja ndugu yangu.
Sina hela.
Haya, poa shoga.
Haya poa. Karibu.
Haya, kesho basi nitapitia.
Haya poa.
Haya. Haya, poa.
Sharti ya pili, ulete mateja ya nyoka. Na sharti ya tatu, ulete ulimi wa chatu mwenye hasira. Na mwisho kabisa, unatakiwa utembee na binti mwenye bikra.
Mtaalamu, mtaalamu,
Nakusikiliza, nakusikiliza.
yaani niseme kitu kimoja hapa, ni afadhali kidogo nimeona, nimetembea kwa wataalamu wengi wengi kweli kweli, sijawahi kuona mtaalamu kama wewe ambaye anaanza kujua shida zangu kabla hata sijamwambia.
Ndio, ndio, ndio,
Pengine nitafanikiwa kupata utajiri.
kila kitu kitakaa sawa kabisa.
Hivi mtaalamu, Ninachojiuliza hapa mimi, ile jasho la samaki mimi nitalitoa wapi? Sijui matumbo ya nyoka, sijui mimi hivyo vitu nitavipata wapi?
Vinapatikana kama ikishindikana, unaita pesa, kunapatikana.
Basi dada, ndio hivyo, mimi naomba tu nivumilie. Nikipata hiyo pesa mimi nakuletea. Bado mume wangu hajanipa. Hivi unafikiri mimi naipenda hii aibu kuja kudaiwa kila siku ndugu yangu? Angepata angenipa, mimi ningekupa tu.
Yaani dada, unavyoongea kama mtu mstaarabu sana eh? Wewe ni mwanamke unapendeza, unabadilisha vijora. Mimi nimepauka kiasi hichi, mizigo ya gengeni, alafu wewe unakopa kirahisi tu. Oh, nitakupa kesho, wewe mimi sio kuku kudanganya kifaranga, nitanyonya kesho kesho kesho, panakucha anakuwa mtu mzima. Nataka hela yangu. Hamna majirani huko wakasikia vizuri na kudai hela yangu. Nataka hela yangu.
Usinidhalilishe mwenzio, usinijazie watu.
Niongee taratibu. Ulipokuja gengeni uliongea taratibu. Nipe nazi, nipe nyanya chungu, sijui ongeza nyanya, sijui ongeza pilipili. Uliongea taratibu. Tena jamani, namdai hela yangu, namdai hela yangu. Wasikie wananisaidia nini mimi? Nachotaka kwa pesa yangu. Upo? Oho.
Dada, lakini wewe sio binadamu. Si nimekwambia nitakupa hiyo pesa. Mimi nimekwambia sitakupa hiyo pesa. Kuna mambo yako na vitendo vyako, mbona uonekani? Yaani wewe unaonekana mstaarabu, lakini mbona yani
Hebu nyama, hebu rudia.
Mimi sema mdogo wangu ilikuwaje kwenye kigodoro tena? Nikakuona sha, sijakuona tena.
Ah, unajua nini sister? Pale kuna wanawake kibao. Alafu kama unavyojua mazingira yangu, si unajua pale kuna wanawake kibao, alafu pale na mazingira yangu wengine kama wanne walikuja pale.
Kwa wale mademu wote kwenye muziki walikuwa wako uongo.
Kama wote nakwambia, kama wote.
Sasa yangu ndio huko kote unazunguka. Huko kote unazunguka mtoto wa bosi, niko na sehemu nataka kuweka sehemu tulivu, sehemu ya amani.
Wapi?
Tulia mdogo wangu. Mwana! Tulia hivyo hivyo. Mwana! Kimbia kako jeshini mdogo wangu.
Wewe ungekuwa mstaarabu, mimi ningekuja kupiga kelele na wewe hapa kubwatabwata. Si ungenipa hela yangu?
Hapa kuna nini nyumbani kwangu?
Ehe, mume wangu huyo, nitakupa pesa yako.
Sasa mimi unanipata pata. Haya maisha tangu ufanikiwe lazima wewe, hapo kuna nini hapo?
Hayo ndo maneno.
Mume wangu mwenyewe amekuja kudai pesa yake ile ya vitu ulivyochukua juzi gengeni.
Pesa yake wapi bwana wewe? Mimi na mambo yangu hapa, pesa yake unatia wapi? Wewe nishakwambia mambo ya kukopa kopa hapa nyumbani kwangu sitaki. Natokea huko nasikia makelele tu hapa nyumbani kwangu. Alafu huu mtindo wa kuleta hivi karagosi nyumbani kwangu iwe marufuku, iwe mwisho.
We mzee wewe.
Wewe nimeshakukataza mambo ya kukopa wewe, utafikiri wewe mwanamke unataka kubishana na mimi. Wewe unakimbilia wapi?
Sasa sikilizeni, piganeni, uaneni, mimi ninachotaka ni hela yangu. Mtu na mke wake ovyo, mnajua tu kukopa, kulipa. Washenzi wakubwa. Nakwambia siku hii nikirudi, mtanipa hela yangu mfunge mtaa. Washenzi. Hapo.
Ulikuwa unamaliza kujiandaa eh? Ulikuwa unavua nguo mbaya na vaa nzuri, au unavaa nzuri unavua mbaya. Yaani sasa tulikuwa tunaongea mdogo wangu, imekuwa kama nyota ya yule bosi mdogo wako. Sasa tunaona hela iongope mdogo wangu. Eh? Mjukuu wa Bakhresa mdogo wangu. Hapa kila kitu kinawezekana. Usikie mdogo wangu, wewe usiogope huyu mtoto wa bosi.
Poa sister.
Huyu anamaliza kila kitu kaa hapo usikie.
Sio gai basi hapa.
Bye bye basi.
Sawa.
Ili kwa magetoni.
Niambie mchumba.
Usinishike, ujue kama mimi ni mwanafunzi.
Hebu sikiza nikwambie, sikiza. Hebu njoo mara moja basi. Njoo mara moja tuzungumze. Njoo mara moja tunakuomba. Njoo basi njoo.
Nimekwambia sitaki lakini.
Ah, jamani. Ile baridi tu. Mimi nitakupata tu. Sister. Sister.
Shoga yangu, kwani ile shughuli siku ile imeisha salama? Manake sio kwa timu ililile mama, mara chupa mara mawe, nikaona dada nikabeba watoto wangu mie.
Shoga yangu umekimbia bure. Shughuli imeisha vizuri kwa usalama.
Na huyu bibi alivyoona lile timbwili limechangamka pale, shughuli ndani.
Ni hata jamani, hamtembei mwenzenu, wamenikera jamani, wameniuzi, unajua wamenitibua. Hao walijua kunitibua, sababu muda ndio umeshafikia, yani kwamba watu sasa ndio kingimbwili cha kutunzana mama, eh? Watu na pesa zetu tumekopa vikoba, shida iko wapi eh?
Hamna, hamna.
Haya mambo yaanze tena mama, michupa ilikotokea ni mawe mama, sijui mimi shida tupu.
Yaani watu tumetoka mbali. Haya mwenyekiti, mnajua sasa hivi mahudhurio ya vikoba yamekuwa madogo sana, watu hawahudhurii kwa wakati na hawalipi pesa inavyotakiwa.
Yaani I'm sure ni kweli kabisa unachokisema. Hata mimi nishakwenda kwa mwenyekiti kumwandikia hili swala. Nadhani mwenyekiti unakumbuka.
Yaani swala hili mnalijua, hivi hawa watu tuwafanye nini eh? Sio kwamba nimelisahau au silijui, kila siku tunakutana. Leo mimi nisijue kwamba nani haji kwenye vikoba. Hili swala sio la kuchekeana. Mimi ninachokiongea, yaani hapa tutoke nyumba mpaka nyumba, anajua kala hela ya vikoba, basi tukachukue kile kinachofaa tuje nacho.
Huyu dada Sendalabo huyu anakuwaga mtetezi wa kuwatetea watu ambaye wale wasiohudhuria vikoba na wasiolipa kwa wakati vikoba, anakuwaga mtetezi. Haya, leo kiko wapi? Unataka kikoba kipo?
Dashu.
Dashu nini naongea kweli?
Yaani mimi hivi naowatetea hao watu. Ila mimi wakati mwingine naangalia haya mambo ni ya kupita haya. Binadamu hatutimii mwenyekiti. Nakosea kusema hivyo?
Jamani, habari zenu?
Nzuri, karibu. Marahaba ndugu yangu, karibu. Asante. Marahaba, kwema.
Kwema, vipi hali?
Salama, karibu.
Nimechelewa, kuna mvua.
Mvua
Mvua kama zote.
Dada, usijichekeshe. Hela ya kuchelewa. Hiyo ndio sekta yangu mimi, naomba hela ya kuchelewa. Saa ngapi saa hizi?
Saa ngapi?
Hapa anaposema hivyo utazani hapa kila mtu anaishi hapa, kumbe kila mtu katoka kwenye nyumba yake kaja hapa na mvua.
Eh, tunashangaa.
Mvua hii
Jamani, watu hatujalingana.
Ila faini. Lete kwanza hela shida zako.
Hii hapa bwana, sio shida zangu. Hii ndio katiba yetu iliyosema na ndio tulioandika na ndio tulioandika wote.
Na ndio tuliokubaliana.
Sio wanaongea sana, sio kuongea sana. Nyinyi ndio mlivyo, mkichelewa leo zinawaoma kutoaibuka.
Kwanza hata hivyo niwaambie, hili swala tunalibeba tu. Mimi sasa hivi nabadilisha uamuzi.
Vipi? Ndio umefika sasa? Karibu sana. Umependeza.
Nimekuja kukuletea hela niliokupa jana.
Ah. Haina shida. Mimi naweza nikakupa zaidi ya hiyo. Sawa. Ingia ndani basi mama.
Hamna, nataka niende.
One time tu. Wewe ni aibu. Sasa nini? Si mtu mzima, kani wewe mtoto mdogo ambao huelewi situation. Mbona vitu vya kawaida tu. Sifanyi hivyo bwana, please. One time tu.